Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Ndugu zangu, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Tafakari yetu leo ni tafakari ya kusherekea sherehe ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Wengine pia wanasema ni sherehe ya Ekaristi Takatifu au Corpus Christi. Ni sherehe ambayo huwa ni kubwa sana katika kanisa, na mara nyingi utaona tutasali misa, lakini baada ya misa hiyo tunatembeza Ekaristi Takatifu tukiimba, tukimshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi hii ya pekee ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo aliyotuachia. Kimsingi tunakumbuka kilichofanyika Yesu alipokula Pasaka ile Alhamisi Kuu, alipokuwa na mitume wake, na ule mlo wa Pasaka ukaupatia maana mpya kama tutakavyosoma kwenye somo letu la pili. Lakini kwa vile yalikuwa ni mazingira ya Pasaka, tusingeweza kufanya kitu kikubwa kama hiki, kusherekea, kushangilia. Na ndiyo maana kanisa likatenga siku maalum, siku kama hii ya kusherekea mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, kusudi tuweze kupata nafasi kubwa ya kushangilia, kuabudu Yesu wa Ekaristi na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kumbe kabisa nikukaribishe kwa tafakari hii tunapokumbuka hayo makuu ya Bwana, sherehe ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Masomo yanayotuongoza, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 14 mstari wa 18 mpaka 20. Tusikilize somo hili. Melkisedeki mfalme wa Salem alileta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki akasema, Abrahamu na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abrahamu akampa fungu la 10 la vitu vyote. Ndugu zangu, somo hili ni kuomba upate nafasi usome hili somo la kwanza hili, hasa sura ya 14 yote. Lakini kwa ufupi na hasa ukianzia sura ya 13, ni kwamba katika safari yake ya kuelekea nchi ya ahadi, tunafahamu Abrahamu aliondoka na familia yake, lakini alienda pia na mtoto wa ndugu yake aliyeitwa Lutu. Na walipofika maeneo ya Kanani pale, basi mifugo yao ilikuwa ni mingi, wakawa na wachungaji, basi wakawa wamekubaliana kwamba basi wagawanyike, Abrahamu awe upande mmoja na Lutu awe upande mwingine, kuondoa mzozo ambao ungeweza kutokea kati ya wafugaji wa Lutu, wa mifugo ya Lutu na mifugo ya Abrahamu. Na wakawa wametengana, wamekuwa sehemu mbili tofauti. Lakini wakati mmoja falme mbili zikawa zimeungana, zikaenda Sodoma na Gomora, na Sodoma ndiko alipokuwa anaishi Lutu. Basi wakawa vita imepigwa pale na Lutu akawa amechukuliwa mateka na familia yake na watu wengine. Sasa Abrahamu ikabidi achukue watu askari tunaweza tukasema kwa mazingira ya sasa watu 318 wakaenda wakapigana vita ili amkomboe huyo mtoto wa ndugu yake Lutu, na kweli akamkomboa. Sasa alipokuwa anarudi, huyu Melkisedeki ambaye alikuwa ni mfalme wa Salem, ambaye ni Yerusalemu ya sasa kwa jina jingine, ndiyo akaja kumlaki huyo Abrahamu. Na huyo aliyekuwa kuhani mkuu Melkisedeki akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani mkuu wa Mungu aliye juu sana, na akambariki Abrahamu kama tulivyosikia kwenye somo hili. Sasa somo hili linatufundisha nini mimi na wewe tunapokumbuka, tunaposherekea, tukimshukuru Mwenyezi Mungu hii sherehe ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo? Tunafahamu kwamba huyu Melkisedeki alikuwa kuhani mkuu wa Mungu. Kumbe kwa huyu kuhani mkuu ambaye na Yesu tunafahamu pia kwamba ni kuhani mkuu, na huyu Melkisedeki kuleta mkate na divai Ni kama alikuwa anatabiri au anaashiria yule kuhani wa pekee ambaye ni Masiha Bwana wetu Yesu Kristo atakayekuja baadaye, ambaye huyo Yesu Kristo na mwenyewe atatolea mkate na divai kama tunavyofahamu siku ya Alhamisi Kuu, wakati anakula ile karamu kuu ya Pasaka kukumbuka kukombolewa kwa Wayahudi kutoka utumwani Misri, ambavyo hivyo alivibadilisha ukawa ndio mwili na damu yake aliyotuachia sisi wafuasi wake. Na ndiyo maana hata leo kwenye sherehe hii tunakumbuka hiyo sherehe ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, hayo mambo makubwa Yesu aliyotuachia. Kwa hiyo kuhani huyu mkuu Melkisedeki anatabiri, anaashiria hii sherehe ambayo tunasherehekea leo. Na somo la pili siku yetu hii tunaposherehekea sherehe hii kubwa linatoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 11 mstari wa 23 mpaka 26. Na hili somo hili ndilo sasa kiini kabisa maneno ya moja kwa moja tunayoyapata ambaye Paulo anaongelea juu ya kuwekwa kwa Ekaristi Takatifu. Nasoma: Mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa nanyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitwaa mkate, naye akisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila mulapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Ndugu yangu, hii barua au waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorinto, hii sura ya 11 mstari wa 23 mpaka 26, ili kuelewa vizuri na kuomba turudi nyuma kidogo, na wewe utapata nafasi pia ya kusoma baadaye, lakini tuanzie hii sura ya 11 mstari wa 17 na kuendelea. Ni mazingira gani yalipelekea Paulo awakumbushe wa Korinto juu ya kuwekwa kwa hii Ekaristi Takatifu? Mazingira ambayo yanaleta tena ujumbe kwetu ulio wa muhimu, na hasa siku ya leo tunapoadhimisha hii sherehe ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Sikia maneno haya ya Paulo kuanzia sura ile ya 11 mstari wa 17 ambayo yanahusu maadhimisho ya karamu ya Bwana. Katika mipango ifuatayo siwezi kusifu mikutano yenu, maana yaleta hasara zaidi kuliko faida. Hasa nasikia kwamba mnafarakana mnapokutana kanisani. Tena naelekea kusadiki hayo. Bila shaka lazima kuwe na makundi kati yenu ili kuonesha ni nani anayekubalika kwa Mungu. Ni hivi, mnapokutana mahali pamoja, si tena karamu ya chakula cha Bwana, kwa kuwa hapo karamuni kila mmoja anaendelea kula chakula chake mwenyewe. Wakati mmoja anaona bado njaa, mwingine ameshiba mno. Je, hamuna nyumba mnayoweza kula na kunywa? Au mnalidharau kanisa la Mungu na kuaibisha wale wasio na kitu? Niwaambie nini? Ni wasifu? Katika jambo hili siwezi kuwasifu. Kwa ufupi, ukiendelea mbele sasa ndio unakutana maneno Paulo anawakumbushwa ni kwa jinsi gani Bwana wetu Yesu Kristo aliweka hii karamu hii ya pekee, mwili na damu, sherehe ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo tunayoisherehekea. Kwa ufupi ni hivi maneno uliyoyasoma, Paulo alipata habari na ndivyo ilivyokuwa. Hao wa Korinto walikuwa na matabaka. Wanapoenda kanisani kabla ya kuadhimisha kwanza hii sherehe, huu kumbusho huu wa mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo au kumega mkate, Walikuwa wanakula chakula, kila mmoja anakuja na chakula chake, lakini shida ilikuwa ni kwamba wakifika pale kanisani, kwanza kunakuwa na utengano mkubwa sana. Wapo walionacho na watu wengine ambao hawakuwa nacho. Wengine wanaleta chakula kizuri na wengine basi chakula cha kawaida kulingana na Mwenyezi Mungu alivyomjalia. Na unakuta wale walioleta vyakula pengine vizuri na vya kutosha wanakula na wanashiba, lakini eneo hilo hilo kanisani hapo hapo au wanapomega mkate, watu wengine ambao hawana uwezo pengine wanabaki na njaa. Sasa Paulo ndiye anawakumbusha, anasema kwamba Yesu aliweka hii Ekaristi Takatifu wakati wa karamu ya mwisho, akachukua mkate akaubariki, akawapa, akasema kuleni, huu ndio mwili wangu. Na akachukua kikombe cha divai akakibariki, akawapa, akasema kunyweni, hiki ni kikombe cha damu yangu. Kumbe sasa alipowapa wale mitume, na kwamba sisi baadaye tufanye hivyo na ndivyo tunavyoendelea kufanya, Yesu hakutenga kwamba mlo huu au karamu hii niite ni karamu hasa hii Ekaristi Takatifu ni kwa matajiri tu au ni kwa maskini tu. Mbele ya Yesu tunaposhiriki meza ya Bwana ni yote yanakuwa sawa, wote tunakuwa sawa mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Paulo alikuwa anawakumbusha Wakorinto na anatukumbusha sisi leo tunaposherehekea sherehe ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, tukumbuke kwamba mbele ya Mungu tuko sawa. Tuachane na makundi, tuachane na utengano, wote tu kitu kimoja. Imani yetu mbele ya Bwana wetu Yesu Kristo ndiyo inayotuunganisha. Na hapa tunaweza tukatafakari baadhi ya vitu vichache. Je, tunaposherehekea sherehe ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, je, Paulo aliyowaambia Wakorinto haiwezekani yakawa yanatokea sasa kwenye kanisa la sasa kati yangu mimi na wewe? Ni kweli vitu hivyo viko hapa na pale, hatuwezi tukavikwepa. Na hapa naweza nikatoa mifano michache. Nakumbuka nishatoa mfano mmoja, nilienda kwenye kanisa moja nikakuta kuna aina fulani ya ugomvi. Baadhi ya watu wanalalamika kwamba ila Alhamisi kuu kuna watu maalum ambao kila mwaka ndio wanaoshwa miguu, kukumbuka ile tendo Yesu alilofanya kwa mitume wake. Mwaka huu ni watu wale wale, mwaka unaokuja ni watu wale wale, au wakibadilika wanabadilika kidogo, lakini watu wa kariba ile ile, watu wa hadhi ile ile. Sasa watu wakawa wanahoji, hivi hili kanisa ni la watu wachache kuoshwa miguu? Walikuwa wanalalamika, wanaona kwamba wale wetu wenye uwezo, wenye hadhi ndio wanaoshwa miguu kila mwaka. Haikuwafurahisha tendo hilo. Hii nataka kusema nini? Kwa nini walikuwa wanafanya hivyo? Bila shaka kanisa la pale, viongozi wa pale wa kanisa ndio walikuwa na wachagua watu wale, na padre pengine na yeye inawezekana alikuwa anaona, lakini kwa nini lisibadilike? Hii ni mfano mzuri unaotuonyesha Paulo alichokuwa anakisema kwa Wakorinto. Hii Ekaristi Takatifu itufanye tuwe kitu kimoja, tuungane kwa pamoja kuliko kutengana. Lakini hata zaidi ya hapo, mimi naweza nikatoa ushuhuda mwingine. Mapade pengine mnaonisikiliza na nyinyi mnaweza mkawa mashuhuda pia. Tunapoenda kusali kwa mfano kwenye jumuiya zetu, tutasali na mara nyingi baada ya misa Ekaristi Takatifu hiyo tunakaribishwa chakula. Mi mara nyingi kama sio mara zote utakuta watu ambao watakaa kwenye meza na kula na padre ni wale watu wenye hadhi fulani, watu wenye heshima fulani na watu wenye uwezo fulani hata kifedha. Basi na viongozi wengine wanakuwepo. Sikumbuki kuona kwamba labda wamemchagua mtu fulani, labda John, pengine kwa vile hajafunga ndoa, labda iwe ni wakati kumkutanisha na padre kwenye kula kule, padre labda anaweza akaongea naye kurekebisha maisha yake. Au kukuta mtu ambaye pengine ana shida ya kiroho, ya kimwili, awe na padre, na pengine ambaye hana uwezo kabisa, kukuta wanamleta karibu na padre. Sikumbuki ni mara ngapi wamenifanyia hivyo kwenye jumuiya ambazo naenda. Kwa nini walete watu wenye heshima tu? Hapo sisi tutakuwa tunatofautiana na wale wa Korinto Paulo aliyokuwa anawaandikia.
Mapade mnaonisikia mnalishuhudia hili, na ninyi waamini wengine huwa kweli mnafanya vitu hivi, mnafanya. Kwa hiyo tulikumbuka hilo, Ekaristi Takatifu iwe ya kutufanya wote sawa na sio kutufanya tutengane. Lakini ninaweza nikatoa mfano mwingine wa pili, wa tatu. Nilishasikia waamini wanalalamika, wanasema hivi sehemu fulani, wanasema kwamba mbona kuna mazishi fulani unaweza ukakuta kwamba mapadre ni wengi, labda watano sita, mazishi mengine ni padre au pengine ni katekista anaendesha mazishi hayo. Na ni wazi kuna misiba fulani unaweza kukuta mapadre ni wengi kwenye msiba huo, labda walimfahamu mtu huyu. Na si kwamba mtu huyu aliyefariki ambapo mapadre wanakuja wengi, si kwamba labda ni ndugu ya padre, hapana, labda walimfahamu muumini huyo. Sasa watu walikuwa wanalalamika, kwa nini mapadre wanaonyesha upendeleo kwa mtu fulani, wanakuja wengi kwenye mazishi, hawaendi kwingine. Au sherehe, labda mtu fulani anafanya sherehe ya miaka 25 ya ndoa, au pengine labda mtu huyo amestaafu, anaadhimisha misa nyumbani kwake. Pengine unakuta wahudumu, mapadre, wachungaji ni wengi, lakini kwa mtu mwingine wa kawaida yuko mmoja. Kwa hivi vitutafakarishe maadhimisho ya Ekaristi Takatifu tunaposherehekea sherehe ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, iwe ni ya kutuunganisha, kuonyesha umoja na undugu kati yetu. Sasa injili ya leo inatoka katika Injili ya Luka sura ya 9 mstari wa 11 mpaka 17. Nasoma. Makutano walimfuata Yesu, akawakaribisha, akawa akisema nao habari za ufalme wa Mungu, akawaponya wale wenye haja ya kuponywa. Na jua likaanza kushuka, wakamwendea wale tenashara wakamwambia, uage mkutano ili waende katika vijiji na mashamba ya kando kando, wapate mahali pa kulala na vyakula, maana hapa tulipo ni nyika tupu. Akawaambia, wapeni ninyi chakula. Wakasema, hatuna kitu zaidi ya mikate mitano na samaki wawili. Tusipokwenda tukawanulie watu hawa wote vyakula. Kwa kuwa wanaume waliokuwako walipata kama 5,000. Akawaambia wanafunzi wake, waketisheni watu kwa safu, kila safu watu 50. Wakafanya hivyo, wakaketisha wote. Akaitwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama juu mbinguni, akavibariki, akavimega, akawapa wanafunzi wake ili wawaandikie mkutano. Wakala wakashiba wote, na katika vile vipande vilivyobakia walikusanya vikapu 12. Neno la Bwana. Sifa kwako e Yesu Kristo. Somo hili na lenyewe unaona Yesu anawalisha watu 5,000, wanaume 5,000. Kwa vyote ilikuwa ni zaidi waliohesabiwa ni wanaume, na kadri ya Wayahudi basi wanaume ndio walikuwa na hadhi kubwa, wanawake walikuwa na hata kwenye hesabu hawaonekani. Na muujiza huu Yesu aliyoufanya unatokea kwenye Injili zote nne kuonyesha umuhimu ule wa kitu hiki. Yesu anataka kutufundisha nini hapa? Aliwapa neno lake, watu wakashiba neno lake, lakini bado walikuwa na njaa hii ya kimwili. Na mitume wake waliona haiwezekani, wakamshauri Yesu basi awaage waende wakajitafutie chakula huko mjini, kwa sababu pale ilikuwa ni nyika tupu. Lakini Yesu, unaona mtazamo wake, amewapa neno lake, lakini anawapa na chakula cha kimwili ili washibe. Na Yesu anatumia kile walichokuwa nacho, mikate mitano na samaki wawili, hicho hicho anakitumia kufanya ule muujiza kuwalisha wale watu wote. Ndugu zangu, Yesu anataka kutufundisha nini? Pengine tunapomwomba Mwenyezi Mungu atutendee vitu fulani katika maisha, au pengine tunapotaka tusaidiwe na Mwenyezi Mungu au na wenzetu, pengine ushiriki wetu ni wa muhimu na ni lazima. Wanatoa mikate mitano na samaki wawili, Yesu anaviongeza.
Unapomwomba Mwenyezi Mungu katika sala zako, utasali na Mungu anaongeza hapo. Hauwezi ukasema Mungu nijalie hiki bila wewe kufanya kitu chochote. Ushiriki wetu vile vile ni wa muhimu. Lakini katika mazingira au muktadha wa sherehe hii ya leo ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, huu mwili na damu yake Yesu Kristo alivyotuachia kama zawadi ya pekee kwenye muujiza huu, basi Yesu anaashiria yale ambayo yatatokea baadaye. Anawalisha watu mikate mitano na samaki wawili, lakini akiashiria kile chakula kikubwa cha kiroho, yani mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo atakavyokuja kutuachia, ambayo sasa tukila sasa hivyo, maana yake hatupati njaa ya kimwili. Ndiyo maana hata Injili ya Yohana ile sura ya 6, Yesu alitoa mafundisho marefu, katekesi ndefu juu ya yeye kuwa mwili, kuwa ni Mungu, na kwamba yeye tunapula mwili wake na kunywa damu yake tutaendelea kuishi milele. Tunakuwa ndani yake na yeye anakuwa ndani yetu. Kwa hiyo tunakuwa na Yesu hapa duniani, lakini vile vile hata kwa baada ya maisha haya ya hapa duniani bado tunaendelea kujitengenezea mazingira mazuri. Na labda tunapomalizia mafundisho yetu niseme kitu kimoja. Hivi tunaposherekea kwa kumshukuru Mungu, kuimba na mzunguko wa Ekaristi Takatifu, tumebeba hii Ekaristi Takatifu, hali ikoje juu ya Ekaristi Takatifu? Mi naona bado tuna changamoto nyingi tunaposherekea sherehe ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, changamoto zinazohusiana na Ekaristi hii. Hapa nitataja kwa ufupi changamoto 10 kuhusiana na Ekaristi Takatifu. Ya kwanza, kila Jumapili tunapaswa kwenda kanisani, lakini sehemu nyingi mahudhurio si mazuri Jumapili. Jumapili ambapo tunakumbuka ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, lakini tunasherekea sherehe ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo hiyo hiyo, kwa sababu kila misa ni Ekaristi Takatifu. Pengine unaweza kuwa unaona kanisa lako linajaa, lakini ukifanya utafiti ni wangapi wamekuja na wangapi wamebaki, wengi hawaji pengine. Au basi kama si wengi, lakini kuna namba nzuri wanabaki, na pengine hatuna sababu. Lakini wakati wa mageuzi, wakati wa misa pale, kuna watu unakuta wako makini, pengine hatuoneshi heshima mbele ya Yesu huyu anayekuwa anaingia kwenye maumbo ya mkate na divai. Watu wengine hatupigi magoti, na kama ni sehemu kama za jumuiya unakuta watu wanasema siwezi kupiga magoti kwenye mchanga hapa chini, au kama si pasafi kuchafua mavazi yangu, suti nzuri niliyoivaa na kadhalika. Pengine wakati wa mageuzi unaona watoto wanakimbia kanisani hapa na pale, sio heshima. Changamoto ya tatu, unaweza kuta watu wengine kwa mfano wapo kanisani, lakini pengine hata simu zao hawazimi, ni kitu cha kawaida unakisikia hapa na pale. Watu wengine wanaweza kuta wako kanisani wanaongea. Changamoto ya nne, wakati tunapaswa kumheshimu Yesu wa Ekaristi kwa kuvaa vizuri, watu wengine hawavai mavazi ya heshima. Watu wengine, changamoto ya sita, wanapoingia kanisani tu ndio wakati wa kusinzia. Na mtu huyo huyo ukimkuta yuko kwenye harusi au yuko anaangalia mpira, hasinzii hata kidogo. Sasa tunasherekea nini hapa? Tunafanya nini hapa tunaposherekea hiyo mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo? Hizi changamoto zinataka kutuambia nini? Lakini kwa wanakwaya, baadhi ya wanakwaya, sio wote, baadhi, kama sio zamu ya kwaya hiyo kuimba, wanakwaya baadhi hawaonekani kanisani. Changamoto ya nane, kuitikia kwa waamini. Padre anasema Bwana awe nanyi, kuna watu labda 100 kanisani wanaitikia, utafikiri kuna watu 10. Kama kuna watu 10 wataitikia, utafikiri ni mtu mmoja. Ndio maana Baba Mtakatifu anasema kuna watu wengine unatoka kanisani unakuta mtu sura iko chini amekasirika. Kwa nini umalize misa ukasirika? Unapaswa kutoka umefurahi. Haya, changamoto ya tisa, kila Alhamisi makanisa yanayokuwa mengi huwa kuna kuabudu Ekaristi Takatifu kwa risali moja, wengine siku nzima.
Lakini nenda uangalie, fanya utafiti, we pada, we muumini, uone ni watu wangapi wanakuja. Au nikikuuliza we mwenyewe unayenisikiliza sasa hivi, Alhamisi hii iliyopita ulienda kweli kumwabudu Yesu wa Ekaristi na kukaa naye hata lisali moja au dakika 10? Yote haya tunasahau. Lakini changamoto ya 10, kutojali kupokea Ekaristi Takatifu. Kuna watu nawaambia kwamba jamani, tupokee Ekaristi Takatifu, wengine hawajali. Mwingine anasema hakuna haja ya kupokea kwa sababu nikipokea leo hata nikiungama kesho naweza nikaanguka katika dhambi hiyo hiyo. Kwa nini uweke mkakati wa kwamba nikiungama leo kesho nitarudia hiyo dhambi au kesho kutwa? Kwa nini uweke mkakati wa kutenda dhambi baada ya kuweka mkakati wa kuepukana na dhambi? Ndugu zangu, hizo ni changamoto, lakini mimi nadhani namna ya kuzitatua ni moja. Tuwe na imani kwa Ekaristi Takatifu namba 1, lakini namba 2, sisi wachungaji tuendeleze katekesi juu ya Ekaristi Takatifu. Kuna baadhi ya watu hawajafahamu umuhimu, na hasa watoto pengine na vijana. Wazee wa zamani wengi naona wana heshima kubwa juu ya Ekaristi Takatifu, pengine ni mafundisho waliyoyapata, lakini unajua umri wa ujana pengine ni umri wa kupita, na pengine unaona unajua kama kila kitu, ndio sababu pengine tunayasahau haya. Kwa hiyo katekesi, naomba ndugu zangu mapadre tuiendeleze, na sisi waamini tuwafundishe watoto wetu juu ya heshima ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini la mwisho ni waombe mtuombee sisi mapadre. Huwa kuna usemi kwamba hakuna Ekaristi bila padre na hakuna padre bila Ekaristi. Ndugu zangu, kama mapadre hawapo hakuna Ekaristi. Tunafanya kitu ambacho hata malaika hawezi akakifanya. Lakini vile vile kama padre yupo lakini haadhimishe Ekaristi, maana yake ni kama padre huyo hayupo. Kwa mtuombee tuweze kuyafanya haya makuu ya Bwana kwa utakatifu. Sisi sio malaika, ni binadamu, tunaanguka katika dhambi pengine. Naomba mtuombee tusiharibu huu utume wa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini zaidi ya hayo basi, mtengenezee mazingira mazuri ya kuwa Kristo wazuri, mapadre wenu wazuri, na pengine na ninyi wenyewe msiwe vyanzo vya kutengenezea mitego mbalimbali pengine ya kutuangusha katika dhambi na kututenga na hii Ekaristi Takatifu. Basi kwa maadhimisho hayo tuendelee kuombeana katika ujumla wote, na nikutakie sherehe njema ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Washirikishe ujumbe huu watu wengine wapate ujumbe huu juu ya Ekaristi Takatifu, share, lakini vile vile kama huja subscribe ili tunapotuma ujumbe uweze kufikia mara moja. Nikutakie neema na baraka katika sherehe ya Ekaristi Takatifu ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, na baraka ya Mungu Baba Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nawe daima. Tumsifu Yesu Kristo.